Wewe mwenyewe hata ukaona bibi yako hachokozwi, ambia Mungu akuchukue.
Eh. Ah.
Kama amelala hivi mgokagoge saa 6 usiku kama anang'orota, muulize, by the way, unanipenda?
Ah. Kama anang'orota. What?
Shtua yeye, shtua yeye. Tafadhali weka bibi yako vizuri, watu ni wengi wanahitaji bibi.
Eh?
Na wewe huwezi nipenda ufikirie bibi yako apendwi. Hapo umenielewa?
By the way.
Yes, huwezi kuwa wewe unalala tu na wanaume wa wenyewe. Hata wako kuna venye atashikwa na huyo ni Mungu atakuwa anajiripisha.
Ah.
Yes, usikufe ati juu mtu amependana mahali. Ilikuwa uamuzi yake, si wewe.
Eh?
Mtu ya mtu asikai kukutishia maisha.
Eh.
Ai, hapana.
Eh.
Watu watulie na mwenye ulipata wa kwanza tulia na huyo. Tulia na huyo kwa sababu hata huyo wa pili utaenda upate weakness zake. Utatoka tena uende kwa watatu na wanne. Hizo ni why celebs wengi wanakufa silently, asionekane ako na shida.
Eh. Oh.
Na hata huyu wangu akashindanga hapa.
Eh.
Zile vitu kunaonaga kwa hii simu yangu.
Eh.
Mtu anaona ama marriage coach wangu hata namsema pale na unasikia ananiambia aki mimi nasikia kukuoa.
Mm. Ah.
Message. Ndoa ni ya mafara.
Eh?
Kuna mtu akikosewa ananunuliagwa gari kuambiwa pole. Na wewe mwenyewe yako unajua ni ya mdomo. Which is unaona kijana ni 20, 25 na mama anadili na mama wa 70.
Pole.
What is that? Si ni dunia inaisha?
Hello, good people, and welcome back again to Kay G Mtoto wa Mungu TV. First, I want to say thank you for new and returning subscribers. Thank you for your support. Nyinyi watu wazuri sana, Mungu awabariki tu sana. Today in our show, we have this amazing sister. Anajiita Queen. Tutakuwa najua Queen ya nani ama Queen ya nini, tukiendelea na story, but I believe umewahi muona maybe mtandao zingine ama wapi, na leo ako hapa kushare na nyinyi vitu deep sana about love, about marriage, and I believe you're going to learn from this show. So welcome as we start our show. Queen, mambo?
Poa sana.
Uko poa? Ni nini? Ni nini unaisha?
Niko sawa.
Hey, unaendeleaje?
Nashukuru.
Unakwanga tu hivi tu siku zote?
Aje.
Unhappy, smiling, ama tu ni ukikuja kwa show?
Yes.
Hey.
Nakuanga hivyo.
Okay.
Yes. All the time, yes.
Siku zote? Na ukikosewa, mtu akikosea, ukikasirika unaweza kasirika for how long?
I don't siwekangi beefs.
Hey, ukienda sana, how many days? Weeks?
Mi hata sipendangi hizo za weeks. I think that's why sikosanangi na watu.
Hey.
Nikishajua wewe unataka tukosane, I avoid you kabisa kabisa.
Hey. Unaachana naye.
Na kuavoid vibaya sana.
Karibu sana kwa show.
Thank you.
Jiintroduce kwa our viewers.
Leo na siku zote naitwa Queen.
Hey.
Nimesikia my host anauliza Queen wa nani?
Hey. Hey.
Queen wa Mato.
Oh. Umeamua kumwanika hiyo design.
Ni Queen wa Mato. Sasa nitasema aje ingine?
Lakini
Na where there is a queen, there is a king. Yes.
So unajiitanga queen everywhere.
Oh, in fact, I want to thank God kwa sababu saa hii watu wote sasa wananiita queen. Najiita queen every time, all the time, everywhere.
So jina yako inaenda ikisahaulika.
Jina yangu kwanza ile ya the second name ilisahaulika.
Maybe kwa M-Pesa tu. Lakini mtu akituma pesa ndiye atajua.
Akituma pesa naona inatokelezea sasa the name itself, yeah.
Okay. Okay.
Yes.
Leo tunaongelea about vitu nyingi sana. But mi nimekuona sana TikTok. Ukidance, ukidance, ukidance. Hii dancing inakuanga ya nini?
Dancing.
Kwa sababu nakuona tu na bwana wako mmedance, mmedance, mmedance.
Wow. Hiyo swali ni ngumu hadi inakuanga ya nini? You know I like dancing. And of course I know dancing is one way of spicing your marriage. Yeah.
Ukidance tu.
Dancing you spice up because wakati una dance hata kuna wakati unaambiangwa ibia Mungu kwa sababu hawezi ibiwa na mawe. Sawa? So si kuna kitu inasemanga kitu kama hiyo. So na mimi nasemanga wacha ni dance. Dancing kwangu mimi inakuanga tu automatic, na wakati nime dance there is something I feel good. Nimeondoa mavitu mingi, kama uko na pressure zako unaziondoa through dancing.
So venye una dancing hapo TikTok na ukidansia your husband. Hivyo ndio una dancing kwa nyumba bado?
Si ndio?
Ama tu ni content? We don't understand.
Okay, ni video mingi ni venye sipendangi hata kuzipost sana because watu unajua ni wale wale wanaweza fikiria sasa nime show off sana.
Yeah.
Juu utawaona tu hata wanasemanga tu. But hata kwa hao sisi tuko hivyo. Tuko hivyo, unapata hata tunafanya vituko zetu. Only that mingi hata ni venye hatutafanya kama kuna video inatuchukua. So that's our automatic thing.
Okay.
It is our norm from kitambo.
Umekaa kwa marriage miaka ngapi?
Nilikuwa hapa last time na
Kuna swali nataka kuuliza, that's why.
nikasema niko kwa ndani ya ndoa 25 years.
25 years.
Yes.
Hiyo energy unatoa wapi ya kudansia bwanake hiyo miaka yote?
Yes. Mi nasemanga, mimi kwangu kwa sababu ya marriage coach na sijasema though watu najua wanaelewa.
Siri ni nini?
I always say marriage ndio ikue sawa. So kuna swali umeuliza, come again, come again that question.
Yes. Wewe miaka 25 kwa marriage na inaonekana kama mmeoana juzi.
Yes.
Una dance, inaonekana mko very happy, inakaa kama ndio mmeoana jana. What is the secret? We don't understand.
You don't.
25.
People don't understand that. Eh?
25.
25 years na bado unadansia mtu wako. Because nasemanga your partner is supposed to be your friend. Your husband, your wife is supposed to be your friend. Kwa sababu wewe unajua the impact of a friend. What is friendship? Huyo rafiki ni mtu mwenyewe unajua anakufa na wewe.
Yeah.
Sawa? Wakati wa kiangazi, wakati wa mvua, ako wewe, ako pale akikufunikia mashida. Ukiwa na ugonjwa anakimbia. Ukiwa na shida yoyote ni yeye unapigia akiwa wa kwanza. Gari yangu imepata puncture, nasikia niko msick, unaweza kimbia unipeleka hosi, huyo ni rafiki yule unakimbilianga. Kwa hivyo huu mwenye mko na yeye usipomfanya rafiki, kuna mambo mingi sana itakwama kwa maisha yako. Let him or her be your friend all the day, all the times. And tunasemanga let that friendship be renewed every day.
Okay.
Unairenew every asubuhi kwa sababu mambo ya jana, ile kile kilifanyika jana si kenye kitafanyika leo. Na kile kitu atafanya jana huyo mpenzi wako huyo si kenye atafanya leo. Makosa of course. Juu unasemanga watu wako pamoja, kukosana ni normal.
Kawaida tu.
Kukosana ni normal.
Yes.
Lakini sasa ndio huyu mtu uweze kuishi na yeye, lazima usahau ya jana ukigojea leo. Kwa sababu kukosana ni no.
So unakaanga ukingoja ingine.
Unakaa ukigoja as far as uko na mtu na ako na damu, anapumua. Lazima atakukosea. Na wewe pia lazima utamkosea. Kwa hivyo lazima ukue set, ukijua tu jana alinikosea na hiyo tulisort. Unajua watu wengine anashindanga cases. Akisema tulikosana, kwa hivyo tena kwa nini tena unarudia?
Anakuhesabia. Juzi ulinikosea hii.
Tena hii. So mtu ni kukosea, binadamu ni kukosea, na ndio maana hata Mungu yuko na anasemanga anatusameheaga every day. Juu Mungu surely, Mungu akaja mahali yako hata na huanga na imagine God anaonanga makosa yetu mingi sana na anatuko every day kwa sababu sisi ni wakosefu.
Yes.
Kama Mungu anajua sisi ni wakosefu, mbona wewe unaona mtu wako hawezi kukosea?
By the way. By the way.
Kwa hivyo unafaa ummake rafiki every day na ujue tu ni mtu mkosefu na anaweza kosea, kwa hivyo be ready.
Okay.
Na ni kosa ni gani na vile utaihandle. Kwa sababu hapo lazima nayo prepare your heart. Ni kosa ya aina gani na wewe utaihandle, utaichukuliaje hiyo kosa ili muweze kuishi na huyu mtu.
Temptation huwa unazihandle aje? Kwa sababu huwezi tuambie unanga temptations wewe.
Za nini tena?
Huku nje kukatiwa nini, unapata kwa sababu wewe ni mtu wa events. Na unajua vile tunajua industry sio rahisi kweli. Tunajua ni dirty, very dirty. Ukweli urongo? Ukweli ni rongo.
Industry ya
Industry ya entertainment.
hakunanga mahali si dirty, hata kwa nyumba yako.
Huko sio nini?
Juu wewe mwenyewe bibi yako anaweza chukuliwa na soja.
Ah.
Yes, let me mention that. Kwa sababu watu huanga wanaona watu wenye wameendelea sana kama hao ndio wanaweza kuwa tempted. Unasahau ya kwamba hata wewe usipojikinga vizuri na ujielewe kwa hii studio yako unaweza letewa majaribio na mtu ako na ushetani. Hapa tu hujaenda nje, hata hujapatana na watu wengi kama Queen Mary. Hapa tu
Tuambie tu kweli. Your husband.
Aje.
Anakuanga tu sawa ama anakuwa na uoga fulani, huenda huyu mtu akanitoka one day.
Kai, kai, kai.
Ama huenda sio kwa ubaya, nauliza tu.
Kai. Nao
Temptations. Eh?
hiyo jibu labda yeye ajibu.
Eh.
Yeye labda yeye ajibu kama anakuanga na uoga ya Queen Mary anaweza mtoka.
Anaona hii chombo.
Lakini sidhani, kwa sababu I always assure him that I'm yours and I'm yours forever.
Eh.
Come what?
Eh.
Juu niliamua mimi. Not unless yeye akuwe anakuanga na mambo zake. But for me and myself, nilidecide nimeenda kuolewa.
Eh. Eh. Mm.
Sawa? Na nikiolewa ninajua vile tulikuwa na ninajua vile nilikuwa, because of course sikuwa hivi, though nilikuwa tu kasichana kazuri tu hata hiyo time.
Mm. Mm.
Na niliamua mimi, niliamua that naenda kwa ndoa.
Mm. Mm.
Na mimi ndoa yangu nikasema Mungu kuwe pamoja na sisi, otherwise sitaponyoka pale.
Umejipata mwanaume tu amekukona kwa kona na anania amepush mpaka ukashindwa nini mbaya na huyu msee.
Ananipush kunitaka.
Eh.
Sasa mtu ni, wacha nikuambie Mister, hebu remind me your name, remind me your name.
Eh. Mm. Kwa sababu tunaambiwa KG. Kwa sababu tunaambiwangwa watu wa mlima ogopana na wao.
KG, wacha nikuambie ukweli.
Eh?
Sasa na hii maswali yako manzi.
Eh.
Let me tell you.
Msinipige mawe.
Wewe mwenyewe hata ukaona bibi yako hachokozwi, ambia Mungu akuchukue.
Eh. Ah.
Kwa
Oh my God.
sababu unamuweka na baridi ili asichukuliwe.
Eh.
Kuna kitu hujamu.
Oh.
So wangu ananitengenezanga vile niko na ameniweka na amani.
Eh. Mm.
I don't know because ameniweka na amani na amenipenda.
Yes. Yes.
So sidhani anaweza kuwa na wasiwasi na mimi, sijui. Na of course mtu ni mtu, sawa?
Mm.
Na wanaume unajua wanakuanga na wivu.
Tuambie tu ukweli. Tuambie tu ukweli, wacha kutuficha. Ah, wewe wacha.
Sasa nitajua, mimi siwezi msemea.
Queen Mary, tuambie tu ukweli.
Labda yeye akuje aseme anaonanga kama anaweza mtoka.
Mm. Lakini anaonanga hiyo.
Sijui, labda atuambie. Na kwa nini aone? Mbona aone? Na mimi ile kitu yenye yote anataka namfanyia.
Okay.
Na yeye mwenyewe mimi ananifanyia. Mbona anishuku ninaweza mtoka?
Mm.
Ni nini hiyo anashuku? Ni nini? Wewe uko hapo. Okay, wacha hata yeye ni muinclude kwa wanaume.
Eh.
Wewe mwanaume uko hapo. Ni nini hiyo inaweza kufikia kuona bibi yako anaweza kutoka?
Eh. Mm. Mm.
One, inaweza kuwa ni maybe hautimizi majukumu yako kama mzee.
Eh. Okay.
Bibi yako atakutoka. Kama hutimizi yale mambo unafaa kufanya kama bwana, kwa nini asikutoke?
Eh. Eh. Atakutoka tu.
Unashika? So wewe kama unajua kabisa kabisa unatimiza majukumu yako, haufai kuwa na wasiwasi.
Eh. Macho kama gani hayo?
Si wewe unajua you are a role model and you are a provider.
Eh.
Provide for me.
Oh.
Uniprovidie peace of mind, one.
Eh. Eh.
Because unaweza nipea chakula nishinde hapo nikikula ngano na ugali, mambo tu ni kulala ukinyamba, lakini unipei amani.
Eh. Eh.
Yes.
Amani hakuna.
Amani hakuna, unanipea magari, unanipea manyumba, unanipea machakula mingi, lakini unipei amani ya nini?
Hata kama amekupea chakula. Eh.
So start with peace of mind, provide peace.
Eh. Eh.
Then unipee hizi vitu zingine.
Yes.
Yes.
Awesome. Sawa tu. Pole nimekuingilia but ni sawa. Msinipige mawe tafadhali.
Umeniingilia. Umeniingilia, lakini maybe there is a reason na maybe atasikia mahali yako juu of course anaonanga hizi.
Eh. Eh. Eh.
Na I don't know yeye anaweza sema nini.
Mm.
Nitaenda nimuulize kama anaonanga kama anaweza mtoka. But sisi kuna vitu tunaulizananga.
Mm.
Na ninasemanga na ambianga watu hapo.
Mm.
Make it a trend, make it a habit of asking your wife or asking your husband these questions.
Eh. Eh.
Romantic questions zenye zitafanya mtu wako asikuange na wasiwasi.
Eh. Eh.
Kama amelala hivi mgogagoge saa 6 usiku kama anangorota, muulize, by the way unanipenda?
Ah. Kama anangorota. What?
Shtua yeye, shtua yeye.
Mm. Unanipenda?
Yeah, si kwa ubaya, unajua anaweza shtuka ufanye mtu mwingine akufe.
Eh.
Sawa, mfanye hivi pole pole. By the way, unamuamsha kwa ndoto.
Hello. Eh.
Muulize unanipenda?
Eh.
Unamremind because mambo ni mingi, majukumu ni mingi, and as far as na hii uchumi, mtu anaweza kuwa amesukumwa na maneno mpaka amekusahau.
Eh. Eh.
So remind him or her hapo. Hey, anaweza kuwa hata alichukuliwa kitabu.
Ni wewe unaongea. Eti anaweza kuwa amekusahau.
Unajua watu ni wengi sana huku nje wako na haja na mabwana na mabibi.
Eh.
Tafadhali weka bibi yako vizuri, watu ni wengi wanahitaji bibi.
Na wewe unaweza kuwa unamchukia juu ya mapua. Mapua yake si mzuri, lakini kuna mwenye anapenda hiyo pua.
Bas.
Mtu msikuwe mnajifanya kusahau. So wewe weka huyo mtu vizuri because watu ni wengi wanahitaji nini?
Watu.
Alafu kuanga unamremind most of the times.
Unanipenda?
Unamuuliza unanipenda? Ili asikuwe alikusahau kitambo na uko tu hapo ukifikiria.
Sawa.
Unasika. Alafu unamuuliza na by the way, ni kawimbo kagani hako unasikianga unanikumbuka? Ni kawimbo kagani, you know? Kwa sababu wakati ulikuwa unaigiza mtu wako po, kuna kale kawimbo ulikuwa unamuimbia, kengine nikakufake, kengine unamremind those days, you see, kwa sababu umekaa kama sisi 25 years, you know, kama if you don't remind each other unaweza sahau na kule mlitoana.
Yes, yes. Eish. 25.
Na that's why unaonanga watu usahau.
25 sio kidogo.
Watu usahau, unaona mtu anasema tulikuwa hivi, tukaanza hivi, tukafanyiana hivi, sasa umesahau, umeenda kwa wengine. Keep on reminding him, reminding him.
Wow, tutoke hapo hivyo.
Yes.
Hii ilikuwa tu ya by the way. Tuingie sasa kwa main topic. Today we are talking about promising. Kuna mahali ulikuwa umesema eti stop promising your spouse or your partner things ambazo unajua utaweza. Ulikuwa unamaanisha nini? Queen Mary. Please tuambie.
Wow, hey, umeamua turudi pale. Hiyo kitu nilisemea hapa, by the way, I remember that the reason why ndoa mingi zinaharibika ama mapenzi mingi inaharibika, you are in a relationship and in the long run unapata mume break up.
Yes. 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 Yeah.
Nikasema trust inaishanga kwa sababu ya vitu nne tano hivyo, ni mingi, but kuna zile four yenye mimi huegemea kuziongea sana. Trust. Kwa sababu the moment ulioa huyo bibi ni kwa sababu ulimtrust from the word go. I'm very sure KJ kuna wale wengi walikuwa kwa line, lakini ukachagua huyo, ukaona this is the wife material. True or false?
Ukweli.
Ukamleta pale kwa sababu ulimtrust. Kwa sababu kwa hivyo kwa ndoa ama kwa relationship lazima kuwe na trust.
Okay.
Na ili watu watoboe kwa maisha, my friend, vile ulioa bibi yako si venye yako saa hii. Either kwa maumbile, physical appearance, ama hata career life. You know, career life ni kazi yenye alikuwa anafanya mkioana si yenye anafanya saa hii. Kwa hivyo not unless ukuwe na trust na huyo mtu, hamtatoboa. Kwa sababu ulimpenda akiuza boga, saa hii anauza magari. Sawa? Na wacha nirudi sasa ile swali uliuliza. Kwa hii ground mambo ya watu wa maserebu, watu wa MC, watu wenye wana shida kwa watu, wanaambiangwa ni watu wabaya.
By the way.
Umeshika? Na ndio maana naambianga watu, wewe mwenyewe ukioana na bibi yako, kani mkae chini muongelee mambo ya career. Kwa sababu alikuwa anauza viti. But through kuuza viti ndiye akajua viti zinakuanga na cushion. Akawekelea cushion. Through kuuza uza uza akajua nyumba inahitajiki decoration kama hii. Yeye mwenyewe aka advance. Inaitangwa ku advance. Kwa hivyo wewe mwenyewe kama ulifikiria akili yake tu ni hii, huyu mtu anaenda aki advance, huyu mtu ataenda aki grow, huyu mtu ataenda akipatana na watu wengi. Na watu wengi sasa kama mimi nilikuwa nakujua. Sikuwa nimekujua in last bereni. But sasa hii tumekuja kujuana na wewe, na ndio wewe sasa hapa unani interview. In my lifetime singefikiria utani interview. So please, na ndio maana naambianga watu, allow your partner to grow. Allow yourself to grow together with your partner.
Yes.
Growing together ni aje? Bibi yako wacha aelewe kazi yenye unafanya na wewe mseti free na ya grow. Usimzubaishe hapo, wewe uko hapo una shida ukipatana na akina Queen Mary wa mama 20 na yeye tu unataka akae tu kwa nyumba ni TV. TV hazionagwi siku hizi. Ndio maana tuko na Facebook na TikTok. Wacha yeye aende hata yeye agrow ukigrow. Ndio trust, umeshika? Ile trust iweze kukaa vizuri. Kwa sababu the moment wewe unamkalia kumkalia kaa kwa nyumba, by the way hata guka yangu alisema huku mabibi wenye wanaolewa hawafanyagi kazi. Nani alisema hivyo? Huyo guka hata alienda akae huko alienda. Sawa? Ili trust juu the moment unamkalia, yeye alisoma na yeye ni mtu na anataka kumake pesa, anataka kufanya kazi, na unamwambia hakuna kufanya kazi, hata kuwa na trust na wewe. Kwa sababu una break promises hiyo sasa. Because the moment mlikuwa mnachukuana, ulimwambia mimi nitakupenda vile uko na kile kitu chochote. Si pale kwa wedding tunasikianga ile voice.
Vows.
Nitakupenda na ile kitu uko nayo na hata zile zitakuja. Hiyo mimi ninasemanga nini?
Kwa shida, kwa raha.
Hiyo kitu inasemanga nini? So the moment umenionyesha hizo vitu sasa utaki nizikuwe nazo na tuli agree and we vowed, trust inakosa. Kwa sababu umefika mahali ukajua, he, Queen Mary anatajirika. Bibi yangu anatajirika aje sasa na hakuwa hivyo. Sasa unaanza kumuonyesha hiyo kazi hutafanya, hata kutrust. Kwa sababu ume break promises vile ulimuelezea that tutaishi pamoja, tutaendelea na tutapata vitu. Sawa? Because mumeona bila mtapata vitu. So the moment umeanza kumuenda against, trust inaisha. So stick to your promises ili hizi ndoa na relationship ziache ku break break. Yes.
Mhm.
Hey, mimi ulinioa sina gari.
Eh.
Nimefika mahali Mungu amenibless kwa sababu ya kazi ya mikono yangu.
Mm.
Bibi yako umeoana kama hana hii.
Mm.
Alafu wakati ameanza kupata unamwambia na by the way ulijua kudrive. Nani alisema huku watu wana drive hiki?
Eh.
Trust inaisha kwa sababu ume break promise.
Mm. Hiyo ni ya kwanza.
Sijui kama nimejibu.
Hiyo ni ya kwanza.
Yes.
Mm. Hiyo ni ya kwanza, hiyo ni trust.
Yes. Ya pili, lies, uongo.
Ingine? Mm. Yes.
Uongo, watu kwanza wako na uongo mwingi sana.
Eh.
Uongo ni gani? For example,
Mm.
bibi yako anajua unakujaga kazi hapa studio.
Eh.
Na mambo ni mingi inaweza fanyikia mtu in between, na ndio maana naambianga watu waache trust each other. Wewe kuwa faithful na mtu wako na umtrust, kwa sababu in between hivi nikikuja hii studio kuna kitu maybe ikifanyika, ama mtu anipigie simu aniambie, "Queen Mary, nilikuwa nataka kukuona, kuna kitu iko hapa nataka nikupatililie." Nitaangalia time niseme nilikuwa naenda studio ya KJ, lakini kuna mtu amenipigia mahali Githurai ama Roysambu ama Kasarani, wacha niende hivi nichukue hiyo kitu. It was not in the plan. Hata tukiachana kwa nyumba sikuwa nimekuambia napitia hapa because imekuja on the way. So hiyo watu wanashidangiriria mahali moja kushinda ukisema wewe ungeniambia kwa nini nimesikia umeonekana Kasarani, because hauko faithful ama hautrust huyo mtu wako.
Okay.
Are we together? So mimi nipitie na nichukue na niende, lakini wewe ukuje kuambiwa na mtu fulani, Queen Mary ama bibi yako alionekana mahali fulani. Sasa ukaanza fujo, unashika. Wewe mwenyewe useme maybe unakujaga hapa studio, lakini bibi yako every time anakusikia uko Nyeri
Mhm.
all the time.
Mm.
Ama unakujanga hapa direct, hujai mwambia wewe upitia Roysambu. Kuna kitu iko Roysambu ama kuna mtu ako Roysambu lazima umpitie.
Mm. Mm.
Every time anakuja kurealize unapitianga wapi, lakini wewe hujai mwambia.
Roysambu.
Uongo. Uongo ni kitu imeharibu ndoa mingi sana.
Eh.
Hizo ndio vita tunashindanga nazo kama mimi Queen Mary. Bibi yangu bwana yangu alinidanganya ati anafanyanga kazi ya hoka. Sasa nimepata sijui ako Mombasa anauza magari.
Mm.
So unapata huyo mtu hataweza kukaa na huyo bwana tena because ulinidanganya from the word go.
Mm.
So watu wanadanganyanga tuma uongo ama uko wapi?
Mm.
Niko hapa Githurai. Na wewe huko Githurai, uko Limuru.
Mm.
Sawa?
Mm.
All of a sudden Limuru gari ya mafuta ilipuke. Ama muti yaangukie, umeshaiona hizo cases.
Mm. Mm.
Muti mvua imenyesha imeangukia gari yako na ulikuwa Githurai.
Yaani gari yako hapo mbele kwa windscreen.
Wewe uliambia bibi uko Githurai?
Yeah.
Bibi yako anapigiwa simu, bwana yako amepata accident, God forbid, Limuru. Wewe unaniambia hata kama shwari bwana bibi yako ama bwana yako atakutrust aje? Hiyo ndoa itakalika. Why can't you be free? Na mimi nasemanga kwanza, ukijua tu uko mahali una barabara, wewe ongea, sema tu ukweli, niko mahali fulani. Anything can happen. Anything can happen. Anything can happen anytime.
Mm.
Yeah. So hiyo uongo umedanganya bibi yako ama bwana yako akakuja kujua, uko sure huyo mtu atafurahi?
Yeah.
Uko sure?
Yaani wewe hujaidanganya bwanako.
Sasa uongo kama hizo zenye na explain hizo mtu achunge sana.
Umejipata tu siku moja tu umedanganya ka kitu. Yaani ilibidi tu umejipata siku moja tu imebidi tu udanganye, ni itabidi tu udanganye ndio maybe save.
Nakumbuka kwanza kuna siku alinipigia simu, nilikuwa nahitajika mahali, hata ni gari yangu ilikuwa imeharibika. Na hiyo gari imeisha, na mwenye garage ameona badala nipigie apigie nani?
Hii gari madamu alikuwa amesema anakujia saa 11. Sawa? Na saa 11 inafika na mimi nataka kufunga. So bwana naye akanipigia akaniambia, ulisema unaendea gari 5. Kwani ni nini saa hii na ni 6:30? Lakini mimi ile time nilikuwa nimesema nitaenda 5. Kabisa kabisa nimepigiwa, by the way venye nilikuwa napeana example, nimepigiwa na mtu, tume have kupatana mahali. Tumesimama, hata si kukaa, kusimama tu, ako na mambo zake mingi. So masaa imepita, yule nimesahau juu ukishikwa na kitu mahali fulani, by the time ukumbuke kupiga simu, unaona utasahau.
Yes.
So nimesahau kupigia yule, nimwambia, oh, tulikuwa tumesema 5, lakini nimesahau. Kusema ukweli nimeshikana, si hata kusahau, nimeshikana ile ya mambo imenikujia mingi sana. So wakati alinipigia nilimwambia, ah, ndio huyu mimi hapa Roysambu. Sawa? Lakini ilikuwa all soaps.
Okay.
Sawa? Nikapatana na jam hapa Roasters. Jam wacha ishikane, sijui magari zimegongana, sijui na nilisema niko ndio hiyo simu ingine.
Yes.
Kwani Roysambu?
Hey, uko wapi?
Kwani ime take wrong aje? Sasa ilibidi nimwambie, unajua sasa jam, kusema ukweli niliona, unajua ni usiku, niliona ni kama niko Roysambu, lakini nilikuwa wapi? Sasa wewe, kwani wewe ni mjinga aje ukuje uharibu mudi zako na mudi za mtu mwingine? Si umwambie, because kusema ukweli uko kwa barabara. Shida ni ukuwe unasema kitu haiko. Uko kwa barabara, jamu imeshikana.
Yes.
Ndio maana nasemaga kauongo si mzuri. But actually I made it finally because I had to call the garage man na nikamwambia vile iko. Niko Roysambu mimi, niko Roysambu. So sikudanganyi. Will you wait for me? Thika, alikuwa Thika.
Oh, yeah.
Nigoje tu because niko kwa njia. Kama si hivyo mpaka kesho.
Aidha uende ama uningoje.
Yes.
Sasa alingoja ama alienda.
Aligoja because sijamwambia uongo, nimemwambia na alitulia.
Na bwana naye akawaka.
Alitulia vile nilimwambia, nilikuwa ninaona kama niko Roysambu kumbe ni Allsops na kuna jam. Alitulia. Lakini nikaona hapana, hii ni kitu inaweza leta fujo tu.
Akashindwa. Yeah, yes.
Na watu wanakosananga juu ya hiyo kitu kidogo. Kidogo kidogo sana.
So marriage ya siku hizi hata si eti watu wanakosana wanaachana kwa sababu ya cheating. Ni uongo.
Yeah, na unajua hata hiyo cheating inaingililianga tu hapo kwa uongo. The moment umejifundisha kuongea uongo, hata utacheat tu ukiongea uongo. Na utajipata tu uko in for it. Na kuna kitu utafanya hutajitoa. Nice.
So now unajaribu kusema watu waache uongo.
Yes.
Lakini kama itabidi mtu adanganye ndio maybe I save the situation.
Nao inalingana ni uongo ya aina gani. Wewe mwenyewe ujue kwa sababu kuna cases mingi sana mimi zimenipata.
Kama
Unadanganya na gari yako already ilitrakiwa na huyu mwenye amekuoa amesha track, ama simu yako. Watu wanatrakiana sana lakini ni juu hawatrustiani. Unawezaje track mtu kama umtrust?
nini inaweza fanya kwa marriage akukose trust? Kando na kusema eti ulimpromise sijui nini, utamlinda hata akiwa mgonjwa nini. Kando na hiyo gani ingine na lies.
Infidelity inafanya trust ikose. Na ndio maana unaona mtu mwenye anafikia kuku, either ukue wewe mwenye una track mwenzako, unamtrack kwa sababu wewe mwenyewe ni mwizi tu.
Na kwa zile
Unajua mwizi hatakagi kuibiwa. Usikae fikiria ati mwizi anataka kuibiwa.
so muhanyaje?
Kwa hivyo ukijua wewe mwenyewe wewe ni unafanyanga infidelity, ndio maana unaniona hata mimi mwenyewe.
Nafanya.
Yes. Kwa sababu tu vitu wenye unaona kama tunaendelea, wenye unifanya ndio ufike kwa infidelity, unaona kama mwenzako naye ako nazo, unapata unamtrack. Kwa sababu unaona vile unafanya hata yeye anaweza kuwa. Because huwezi nipenda ufikirie bibi yako apendwi.
Yeah.
Hapo umenielewa?
By the way.
Yes, kwa nini watu wanaonanga hivyo? Kwa nini wewe uende ukipenda wasichana na wewe wako, wao wasichana wanapendwa na watu wengine na uko comfortable ukiwapenda? Mbona wewe wako si msichana apendwe na mwingine?
Haya.
Yes. Kwa hivyo wacha tukue open kwa sababu naye God anaangalianga. Huwezi enda ukiiba wa wenyewe wako wabaki. Haiwezekani. Wewe iba wa wenyewe lakini hata wako ataibiwa tu.
Wako ataenda siku moja.
Ataenda. Kwa sababu wewe malipo ni hapa tu.
Malipo ni hapa hapa.
Kama kabisa kabisa unafanyanga hiyo hata wako utapata. So, kwa hivyo be faithful from the word go ili ukinge mambo mingi.
Kwa zile kesi zenye umehandle, ukiangalia watu wa kulaumiwa ni wengi ni wagani sana sana? Men or women?
Ni mimi kitambo watu wangesema ni men, hata mimi nilikuwa naona ni men, lakini saa hii nimekuja kuona ni both. Ni both. Na ndio maana naongeanga hapa nikisema kama hiyo nimetoka kusema.
50-50.
Huwezi uishi kutesa watu wa wengine kwako kubaki hivyo. Lazima Mungu ajilipishie. Hapo mtu anishike vizuri. Huwezi kuwa wewe unalala tu na wanaume wa wenyewe, hata wako kuna venye atashikwa na huyo ni Mungu atakuwa anajilipisha.
Ah, Mungu anapeleka bibi yako pahali akajilipishie.
Yes. My friend, yes, kwa ili wewe mwenyewe ujute. Ujute. Ya pili, hizi vitu zenye ninasema roles zako wewe mwenyewe kama bwana. When you neglect roles zako kabisa kabisa, na uko na watoto hapo, bibi yako hapo. Kama wengine unasikianga simu ananipigia, analia, bibi yako kwa nyumba, ako na mtoto wa kuzaliwa newborn, na haezi hata toka kwa nyumba kwenda kutafuta, lakini ulitoka tu na hujamwachia hata pesa. Wewe unafikiria ni watu wangapi nimeshapea pesa mimi? Msichana analia, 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 ananiambia Queen Mary ni saa 2. Na unajua kuna zingine tunajuanga ni fake, lakini kuna yenye ingine utaona hii ni real. Amezaa, sawa? Hajaachiwa anything. Na wewe mwenyewe ulijua tu mtoto ni wako.
Kuna pesa.
Unawezaje toka na hujaacha kitu kwa nyumba? Okay? Na saa situation zingine huwezi niambia ni kukosa, kwa sababu ukijua bibi amezaa, hana uwezo, hata hana nguvu, anahitaji akule ili apate nguvu, hata unaweza omba neighbor. Unaweza kopa ufiche hiyo nini saa hii, wewe uende utafute urudishe pesa. Kwa hivyo ukineglect rules zako, bibi yako na infidelity inaletangwa na hizo vitu. Yes. Because by the time amekosa, kama hawa wananipigianga, akipigia mwanaume mwenye maybe ni rafiki ya bwana yake, huyo mwanaume na yeye anataka hataki kupeana bure. Hataki mia yake, hataki mia yake anataka kulipisha.
Sema nitakupa ndio.
Anamwambia, oh, na kwani uko na bwana wa aina gani wewe? Unashika? Na wewe unajua tu kile unafiki, unaenda kukula mali za wenyewe na ile tu mia.
Mimi nitakusaidia.
Nitakusaidia, don't worry. Ah, hiyo ni mbaya sana. Na wewe mjinga akiyasema hivyo anakuambia hebu kuja tupatane uniambie kama bwana yako ni nini anakuanga na hizi behavior. Akima unaangusha msichana wa wenyewe kama bibi ya wenyewe, which is very wrong. So kama ni kusaidia, saidia roho safi.
So
So infidelity it is to both nowadays.
okay.
Na inaletwa na lack of ku avoid roles, na wengine wanatoroka responsibility.
Oh.
Watu wanatoroka responsibility sana. Yeah. So unapata wewe kama bibi uko responsible kwa nyumba kufanya vitu mingi, by the way. Because as a woman, naambianga woman, you organize your home, manage your home, advise your family, you know. So if you don't organize your home well, na kuna vile wewe kama bibi, hiyo ni role yako ya kuorganize pale, na bwana yako arealize kuna vitu anahitajingi. Kama leo asubuhi kuna mtu amenipigia tu. Anaambia Queen Mary, sasa mtu anaweza fanya nini? Kiatu ninanunua, lakini kesho yake inakaa kama imeoshwa na chai.
Ah. Eh?
Haijakuwa clean, haina, you see? Na hiyo bwana akipiga anajua anapiga kwa sababu hiyo ni role ya bibi. Si huyo unaona huyo ni mtu ukikosa kuchunga sana bibi, huyo ni mtu utaona ataondokea tu pole pole kwa sababu roles zako hauchezi kama wewe. Unapata sasa nao mabwana, mabibi wanalalamika sana.
Yeah.
Unapata bwana mabibi wananipigia wengi, kama jana sijui ni nini ilikuwa mad, ilikuwa mad mingi na receive calls mingi sana.
Jana ilikuwa Tuesday.
Mondays na Tuesday mimi receive calls.
Shida inakuwa nini?
Mabibi wakiuliza, wakiniambia mabwana hawajakuja since Friday. Alienda na hajakuja na hamaid na anatuma pesa. Pesa anatuma akiwa kwenye yako mkule. Sasa huyu naye utamuita nani? Anatuma pesa awa job wapi yenye bibi hajui?
Si labda ako job.
You need to let your family know.
Si labda walienda maybe wakachelewa.
See, then you say, talk. Ambia mtu kwa sababu huyo mwenye umeacha pale ni mtu ako na damu na anafikiria na ako na roho. Tuchungane souls, you know. Yeah. So ulienda Friday, haujaambia bibi kwenye huko na umezima simu na what do you expect?
Mimi sijatetea mtu.
Wacha tuongee ukweli. Watu wana expect nini? Kwani huyo mtu mwenye uko na yeye pale, why are you assuming?
Kwa nini unamuassume?
Kama yeye sio binadamu.
Yes.
Hatumii damu huyo.
Are we together? Hatumii damu, ni mtu wa kufikiria, ni mtu ako na mawazo na ni mtu ako na roho inaweza umia. Kwa hivyo wacha kutake advantage. Be a human being. Yeah. Wanaendanga wapi wewe mwenye ulienda Friday, ni wapi huko unaendanga? Si ungesema kitambo promises ile nilikuwa nasema. Ulini promise ni mimi tu, sasa imekuja mwingine. Sasa uniambie hizi sisi kama counselors tuko na kazi ngumu sana. Because unaitwa na mimi kama mimi Queen Mary, watu wananijua mimi ni mtu wa kuleta watu karibu.
Yes.
Sawa sawa. Ulienda Friday akiangai na umejua umekosea, alafu unanipigia simu nikuje niambie bibi atulie.
Tulize.
Unaona tuko na kazi ngumu sana, and I always feel wakati naambia mtu tuvumilie, na unajua tu kabisa for 3 days hakuwa na mnyama, alikuwa na binadamu, na unaambia huyo mtu vumilia, tumvumilie.
Tulize. Ndoa ni kuvumilia.
Ai, kima tuko na changamoto kubwa sana because unamfeel hata wewe mwenyewe unajiweka kwa hiyo kiatu, lakini kwa sababu unasemanga ndoa ni kuvumilia, na ninaulizwa maswali unapata unamwambia basi wacha tupigie huyu bwana ili aweze kusema sababu yake ya kuenda.
Yes.
Sawa, anaweza kuwa alienda kwa sababu anaondokea hizi, wewe majukumu yako hujaplay vizuri. Sawa sawa. Kama ni kupika, hutaki kumpikia kwa sababu amechelewa, hutaki kumpikia. Na kama ulipika naye bwana saa ingine anasemanga be a human being. Nilikuwa kazi na wewe ulikuwa kazi, wewe ukaona upitie na hapo wewe ukule u have fun. Wewe ukuje tu 5. What are you supposed to do? Ukikuja 5. Na 5 si ati ulikuwa kazi. Ulitoka 9 kama mimi, lakini wewe ukahave kwenda ku have fun, which is okay.
Kwenda kwa joint.
Kwenda kwa joint. Ukifika asubuhi na huyu bibi pia anarauka asubuhi kazi kama wewe, unafaa kufanya nini? Chakula imepikwa, unafaa kujipakulia ama unafaa kupakuliwa?
Sasa mfanye na. Najipakulia nikule niende.
Kwa hivyo wewe unaweza sema hivyo kama mwanaume. Umejipakulia kwa nini? Hiyo ni kazi yako ama ni ya bibi?
Si kupakua tu nikule, kwani kuna issue?
No, wait a minute. Hapa tunaongea about rules za bibi na rules za bwana. Wewe umeleta hiyo chakula na unalipa school fees na unalipa rent na unalipa nini? Kazi ya bibi, yes, somehow ni hiyo kupakua. Either urudi mapema ama basi ukuje ujipakulie.
Oh. Kama nimekuja late nitajipakulia tu.
Thank you.
So kuna wenye wataka kujipakulia.
Tell them, kuna watu wataki.
Amuka kuja mpakulia.
Anasema huku ni kwangu.
Oh.
Na kama hutaki kupakua, songa ukisonganga, ukisonganga.
Chomoka.
Is that the fair? Is that fair? It is not. So watu waangaliane. Na hapo ndio tunaumiana.
Hata kupasha inafaa upashe chakula ukule.
Ni hapo ndio tunaumizana kwa sababu yes, you are the head. Sikatai. Lakini nini head yenyewe inaleta changamoto sana mingi sana kwa familia. Na hapo ndio unaona inafika mahali wa mama wanakuwa vichwa. Bibi yako anakuwa kichwa because of the way you treat him. Ha.
Yeah.
Yes. Anakuwa kichwa gumu.
Mwambie venye umeamua kaende.
So uniambie mashida hizi tutatatua aje? Sisi kama counselors.
Wewe kama counselor, saa ile kimeumana kwako, nani huwa anakusaidia? Na wewe unasaidia.
Ni God aki. Na hii kitu nasemanga sana.
Na wewe unasaidia watu.
Mimi na I'm very good.
Huyu amekuja na huyu.
Yes.
Wamekosana, wanalia, wanaona tu ni huyu tu atatusaidia tu cool down. Wakati wewe umenini na bwana wako, nani huwa anakusaidia?
Aki. Mi acha niseme ni God. Kwa sababu hata mimi watu wanasemanga mimi sikasirikagi.
By the way.
Watu husema hivyo, lakini mbona waseme hivyo? Na nilisema kukozana ni normal. Hiyo ndio slogan yangu, kukozana ni normal. Hakuna malaika.
Yes.
Hakuna malaika.
Yes.
So kila mtu ako na rights za na unajua kwanza sisi girls, sisi ladies tunakuanga emotional in a way, na emotions zetu si lazima zikuwe za hasira.
Sana.
Anaweza lia kwa sababu of the joy, furaha yenye ako nayo, ama anaweza kumbuka kikitu, anaweza kuwa yeah, ako on her period for example, wacha nitumie hiyo, na unapata amekasirika.
Okay. Yes.
Usipomuelewa wewe kama bwana, nakwambia mtakosana, na maybe ni vitu zake za mwezi zile zililetwa na God.
Yes.
So mtu kama mimi wakati nimekasirika, kusema ukweli, wacha nikuambie ukweli, na hii nitatangaza and I hope ni vizuri kuiongea hapa.
Ama umekosewa na Bwana.
Na maserebu wengi mmewaona.
Sana.
Na tumeona maserebu wengi, na hiyo kitu hata mimi nimekuwa nikijiuliza venye tu umeniuliza swali. Nimejiuliza, na by the way, mtu kama Queen Mary na wengine wengi wenye wanaleta watu karibu. Nyinyi mnafikiriaga tunasaidiangwa na nani? Na hata sisi tunakuanga na mashida mingi sana. One, vile tu ulisema ile ya kwanza. Maybe uko na bwana mwenyewe anakushuku kila saa. Ukienda tu mahali wewe umeenda kupendwa. Unafikiria unaweza kuwa na amani?
Mama umeenda BNB.
Ama umeenda hiyo hizo. Sasa wewe unafikiria huyu mtu ako na amani? Si hiyo ni huko ni kwake na kuna ma issues. Itatatuliwa aje? Because kusema ukweli hujaenda kufanya. Na kupendwa nayo hiyo mtu anapendangwa na msemanga the beauty is in the eyes of the beholder. Wewe mwenyewe maybe utaniona unipendee nywele, mwingine atanipendea mapua, mwingine atanipendea hii kusweti yangu. Mwingine atanipendea kucheka, mwingine atanipendea kutembea. Sasa wewe kwani wewe ni nani utatembea na watu wangapi? Kama kila mtu akikupenda tu na unasikia? Beauty is in the eyes of the. So wewe unipendee nywele, mwingine anipendee mapua, mwingine anipendee mdomo, mwingine anipendee dress. Kwani mimi ni nani? Umekuwa kifagio ili hao watu wote uende na wao. Sijui kama unaelewa.
Nakupata.
Kwa sababu wewe wacha nikuulize swali. Wakati nilikuja hapa kwako for the first time, ulinipendea nini? Na upendo ujue ni upendo ya agape, you know ile upendo ya Mungu, si lazima ikuwe ni ile.
Yeah.
Kuna kitu yenye mimi hata ndio uniite.
The way unaongea, uko free kuongea, kuongea kwako, you don't fear.
The reason why uliniita mimi kuongea kwangu. Si ndio? Kuna mwingine ananiitanga because of the courage, anakuambia aki courage yako Queen Mary na ni babanga. Unafanyanga aje hivyo? So wewe uliniita juu ya hii, mwingine aliniita juu ya hii, hivyo. So mimi naulizanga, wewe ndio uweze kushinda ukisumbua mtu. Ukimfikiria vibaya. Ati lazima, ati juu ni mrembo lazima apendwe. Kwani utapenda wangapi?
Uko nje.
Kwani utapenda wangapi? Because huwezi, of course, kama huyu ananipendea hii, ananipendea hii. Mimi kama mtu nitapenda nani? Kati ya hao watu 10 wenye wamenipendea nywele, wengine kiatu, wengine kutembea, nitapenda nani? Niambie. Niambie tu mimi nafaa kupenda nani?
Huwezi penda kila mtu.
Sawa sawa. Wewe utapenda mtu kwa sababu ya roho yako. Utapenda huyo mtu juu wewe uliamua. Na ndio maana naambianga mtu usikufe ati juu mtu amependana mahali. Ilikuwa uamuzi yake. Si wewe. Mtu ya mtu asikai kukutishia maisha. Ai, hapana. Asikai kukutishia maisha ati nimependa fulani juu ya ulisikia na nani? Huyo mtu amependana juu ni yeye amedecide kupendana, si makosa ni yake, si yako. Usikai ambiwa na mtu ati ameenda, uambie bibi yako hapo shida ukimsumbua. Ati nimependana juu wewe kuagi na nywele mzuri. Kwani ukimuoa huku unajua anafaa hiyo nywele unapenda si umfanye akue nayo.
Umweke.
Mweke. Kwa hivyo usikai na ninatangaza hii. Mtu asikai ukufe hapo na stress ati juu mtu alipendana. Alipendana juu ya yeye kupenda. Na by the way, kuna maswali naulizanga, kwa nini ulipenda huyu tena ukamwacha? Alafu na wewe unakufa hapo juu bwana yako alipendana, juu bibi yako alipendwa.
Mtu anaweza penda watu wawili ili upende huko ile.
Mimi sionagi ikiwa mzuri, huwezi. Lazima kuna moja itaugua. Ukipika nyungu mbili, moja itaungua. Na ndio maana nasema hivi, na nataka tuagiri na wewe. Hiyo kupenda watu wawili hata 10 unaweza. Kwa sababu huyu wa kwanza ulimpendea kitu fulani.
Okay.
Are we together? Na huyo mwenye ulipendea hiyo kitu fulani ako na weakness na ako na strength.
Okay.
Kwa hivyo kuna kile kitakukasirisha chenye anafanya. Ni mzuri ndio ulimpendea hii, lakini kuna kile atafanya kinakukasirisha. Na ndio maana unaona watu hawatawahi udhika. Watu wataoa hata waolewe na 10 na waoe 10. Kwa sababu mimi umenipendea kuongea, lakini you don't know my side, the other side of me, my friend.
By the way.
Unaona tu Queen Mary hapa akicheka, lakini hujui mimi maybe sikanyagangu hivyo, hutaniletea mambo zako hapo na unashika. Kwa hivyo hiyo bado itakuudhi. Ulinipendea kufurahi ukafikiria na shidanga kufurahi.
Imagine.
Kuna weakness yangu hujaiona. Sasa hiyo utaenda ndio maana nasema watu watulie na mwenye ulipata wa kwanza tulia na huyo. Tulia na huyo kwa sababu hata huyo wa pili utaenda upate weakness zake. Utatoka tena uende kwa watatu na wanne. Na ndio maana infidelity iko all over. Ukijaribu kutafuta peace, Unaenda una
Unajua wewe ulituambia tu ni huyo tu alikuwa first, ndio huyo mpaka saa hii.
sasa, si ndio ukweli?
Huku haina mwingine.
Mimi si ndio ninasema
Sasa nasikia wengine wanasema lazima utry try before ufikie kwa
hiyo kutry ndio inachanganya watu. Unaenda hapo kukua hauna hata unatry huyu, unatry yule, because hii kutry ya pili unapata hata yeye ako na kasoro yake, tena unamuacha. Si of course utaenda kwa ya tatu, kwa sababu in your mind ulistick, lazima nikuwe na mtu mwingine kujaribu.
Maselebu. Haujanijibu swali langu.
Celeb.
Wewe ni celeb. Hmm? Ni wewe tu kama wewe ni MC nini kama maselebu wengine Queen Mary.
Mimi ni
Mi swali langu ni wewe, nyinyi tumeona maselebu wengi wanakufa na depression. Hakuna mtu wa kuwasaidia saa ile wamepatwa na mambo, kwa sababu lazima uonekane we ni kioo, lazima uonekane uko perfect.
Yes.
The question is, wewe saa ile mmekorofishana na mpenzi wako, nani huwa anakusaidia? Hujajibu hiyo swali.
I have my role model. I have my mentor, myself.
Oh. Oh.
I am a counselor and I also have my mentor.
Okay.
Yes, who I call when I'm in need of sharing. I'm in need of telling someone something.
Okay.
I have my mentor. Yes.
Tuambie the dark side of celebrity yenye hatujuangi.
One ni hiyo ya kama mimi I am a counselor. Na mimi ni mimi counselor, si my husband. Sawa? He is not. So I am the one who is a counselor. I am a marriage coach. Okay? Kwa hivyo na ile kukosana ni normal. Mimi nikuwe nina intimidatiwa tu na yeye. Unajua yeye si counselor, hata hajui mambo ya ndoa ni kusema yeye hajui kuambia watu pendaneni, wacha kumsamehe, hajui. Sasa na mimi hapa kama bibi ameudhika na mimi. So mimi juu ninajulikana kama Queen Mary, a marriage coach, ninateswa, ninateswa, ninateswa nikinyamaza. Kwa sababu sitaki watu waone ubaya wangu, na wanajuanga mimi ni marriage coach, wanaona mimi ni malaika.
Ubaya wako. Perfect.
I am not an angel. I am not. Yeah, na watu hata hawa wenye counselors tunakosananga kwetu. Sawa? Hata wangu niko na weakness zenye zina udhingi wangu. Hata yeye ako na mingi zenye zina ni udhingi. Ile kitu inafanyanga niseme watu ni kuvumiliana, mvumilie, because hata ukitoka kwake utaenda huku, utaenda huku. So the reason why celebs wengi wanakufa silently, asionekane ako na shida. Na si the reason why wanakufanga ni kwa sababu naye unaona wale wanaongea wanasema ninateseka, anaonwa akiwa mbaya juu ameongea.
So ni heri mkufe kama mmenyamaza.
Unaona the reason why sasa wanakufa kama amenyama, which is very wrong. Kwa sababu unakufa na utaacha maisha ikiendelea tu.
Yeah.
Wakati umekufa unafikiria unaacha umetesa umeudhi watu wangapi? Kwa nini unakufa huku? Kwa nini hukusema? So hata sisi tukue tunapewa nafasi ya kujiongea. Yeah.
Okay.
Na usikufage peke yako, tafuta mentor. Unaenda hata unalia, unalia,
Unalilia hapo.
Si unalilia hapo kwa huyo mentor ili kutoke.
Mimi haki.
Yes, because hiyo ndio inafanya tukufe. Yeah, kwa sababu unaweza patana uliolewa ama umeoa mtu mwenyewe ana mind about you. Wewe unang'ang'ana kusaidia Wakenya na huku, lakini huyo na yeye anataka kukuintimidate. Maybe hataki kazi yenye unafanya.
Yes.
Anaweza kukusumbua to the rest of your life. So you need to be very careful. Kama unateseka toka, hata wewe uko na hufai kukufa.
Eh.
Yes. Usikae mahali unakufa ukisaidia watu.
Wa. Wa.
Because ulikufa na wewe ulikuwa unainua roho za watu. Umewaacha wapi? Ulikuwa unaambia watu wavumiliane ama watu wafanye hivi, alafu sasa umeenda unaachanga wamesambaratika kwa sababu umeona kama ni fulani. Wewe tafuta mahali unaweza lia. Enda ulilie mtu hata wewe na umwambie ile kinakusumbua, naye huyo mtu akuwe ni mtu sawa mwenye hatatoa mambo zako.
Hata kutangaza.
Yes.
Umejipata kwa in a situation whereby yes, umeitwa kwa hii ndoa wafanyie counseling, but the way tu umeona mambo yanaenda, unawaambia waachane, haiwezi wako. Umejipata kwa situation kaa hiyo?
Hey, nini nakuanga na pressure ikifika hii?
Umejipata kwa nini kaa hiyo?
Hey.
Waachane yani, achaneni tu.
You know mimi nafanyanga aje kwangu, na ninajua watu wengi wenye wataona hii na wenye nimeongelesha watajua vile mimi ni ngumu sana uone nikiambia watu waachane. Because nimesikia kuna counselors wengi sana wanaakusiwa that wao kazi yao tu ni kuambia mtu toka kama mtu amekusumbua, hata hujasikiza the other side of the story.
Umeshika. Nimekuja nimekuambia shida yangu, unaniambia nitoke aje na hujasikiza ya yule. Na maybe makosa.
Mm.
Mimi nasemanga accusers wengi. Mimi I don't listen to accusers only.
Eh.
Ukini na my day, that's me. Na ninajua watu wenye nimecancel wengi sana wataona. Ukiniambia bwana yangu ananifanyia, namwambianga niletee huyo bwana.
Hapa.
I must listen to the other side. Kwa sababu wewe ndio accuser, na accusers wote wengi wanatakaga tu wasikizwe wao.
Eh.
Na maybe hii kosa yenye imefanyika ni wewe umekosa. Kwa sababu hakuna kama.
Mm. Umekuja tu mbele kujitetea.
Thank you. So mimi ni ngumu sana uone nikiambia watu waachane. Naambianga watu, si umekuja, si umeniambia hivi, si yeye amekuja ameniambia hivi, sasa endeni msaidi na huko.
Mm. We. Malizanie na huko.
Because nimewaambia fact. Mimi nawaambianga fact na I thank God because watu wengi wenye naongeleshanga nawaambianga fact. Ukiona umeudhika kumaanisha wewe ndio ulikuwa na issue.
Kuna kasoro.
Na wewe mwenyewe ulikuwa unajua watu wengi wanakujanga wananiambia, "Queen, mimi nataka kutoka na ninataka uniambie nitoke." Mimi wewe hebu niambia, na ataenda kusema ni Queen Mary aniambie nitoke.
Mm. Eh, hata ule ndiye aliniambia.
Ah, namuuliza makosa ilikuwa wapi?
Mm.
Na waleta karibu. Na wapeleka through stages za ndoa. Namwambia stage ya ndoa yenye uko 3 years old. Ah, hiyo ni normal, mtapikananga lakini vumilia. Yes. Because stage ya ndoa hii ya honeymoon stage inakuanga mzuri samu au baya. Because ulikuwa na Njeri na huyu ni Njoki umeoa na Njeri hujamuacha kabisa. Wewe mwenyewe ulimuacha ndio, lakini Njeri hajakuachilia. Kwa hiyo anakusumbua na tusimu.
Mm.
Yaani uliniacha, umenipea mtoto na sasa umeoa.
Mm. Umeona wewe ndio wa muhimu.
Umeona wewe hizo matisho, unapata huyu mtu hana amani. Na unapata bibi anaona. Na ndio maana naambiaga watu achana na hizi simu. Hizi simu utapata vituko. Hata hii wangu akashindanga hapa.
Eh.
Zile vituko naonaga kwa hii simu yangu.
Eh.
Mtu anaona ama marriage coach wangu hata namsema pale na unasikia ananiambia, "Aki mimi nasikia kukuoa."
Ah.
Message.
Eh?
Sawa? Na anaona naongea mambo ya ndoa na niko kwangu.
Eh.
Lakini hana adabu ya kuniambia hivyo na hata simlaumu. Yeye anajiongea. Unajua kwanza wanaume ni kujaribu.
Eh, eh.
Wanaume wanaishiki kujaribu.
Mm, wanaume wanakuwa na bidii.
Anajaribu tu. Anajaribu tu, anaweza angukia Queen Mary.
By the way. Endelea kujaribu. Endelea kujaribu.
Umeshika?
Unaweza angukia. Eh, you never know.
Kwa hivyo, so wewe mwenyewe ukiona sasa kama wangu akafuata hizi, si unaona not unless ani trust.
Mm. Unaamini pia phone imechangia kwa ndoa nyingi kuvunjika?
Ui, na ninasema hivyo kwa sababu si mimi nimesema na ziko hapa hata nikakuonyesha.
Talk about it.
Watu wananiandikia, mimi siwajui.
Eh.
Wengine wanaitwa Ofweneke, hata yani mtu unasikia hata ni wa huko ng'ambo.
Eh.
Simujui lakini ni follower. Na kuna kile amependa kwangu.
Eh.
Juu tumesema the beauty is in the eyes.
Eh.
Kuna mtu anapenda nywele yangu, kuna mtu. So yeye anajaribu pake. So determining factor ni mimi.
Mm. Kujaribu sio mbaya.
Kujaribu si baya.
Mm.
Determining factor ni mimi.
Try your best.
We achana. So determining factor.
Oh my God.
Yes, hata wewe unaweza kuja mtu nimesikia kama sasa unapigiwa simu na watu wengi.
Eh. Eh.
Kuna mtu anaweza kuwa anakuja purposely, si ati ako na mashida, anataka ni wewe anataka kuja kuingiza box.
Mm. Mm. Mm.
Ai. Si amekuona online.
Eh.
Na maybe anatabua watu wa online sana, anafikiria tuna mashida.
Mm.
Anakuja tu na ako na nia na wewe.
Wanaonanga hawa watu ni perfect. Mm.
So hata wewe lazima uchunge. Wewe determining factor ni wewe.
Yes.
Uheshimu kazi yako, sawa?
Eh. Mm.
Na usaidie watu. Lakini huyo anakuja na nia, so ni wewe kujua ni nini nataka.
Mm. Mm.
Akikuja na hii nia, ninaweza ingia box.
Mm. Mm.
Na box unaweza ingia kulingana na venye kwako kuko.
Okay.
Hapo sijui kama nimesikika vizuri.
Yeah, umesikika, umeeleweka. And also keep trying, keep trying. You never know, you never know, you never know.
Hapana.
Unajua kujaribu tu ni kujaribu.
Wanaume ni hivyo, na ndio maana naambianga ladies, wanaume ni kujaribu.
Mm. Yeah. But hiyo nimesema tu. Tukimalizia, kuna aka ka scandal umekuwa nako juzi.
Mimi gani?
Usikatae kuiongelea about Kiambu ladies.
Oh.
What went wrong? Nini tunasikia kwani? Hebu tueleze. Mm.
Sasa mimi ninakaa kama wewe.
Eh.
Unajua nyinyi mna si unaona sasa hivi unanifanya upelelezi.
Eh.
Hata mimi naifanyanga on my other end.
Yes, yeah.
Na nikienda mahali nione kitu inaweza saidia Wakenya, because hata watu wa news wanaendanga kufanya hiyo upelelezi waweze kusaidia huyo mwenye ako mbali na hajajua kile kinaendelea.
Eh.
So nikienda tu nipate mahali Kuna kitu naweza ongea na niambie watu, mi huiongea na ninakuuliza maswali. Nikienda nikapate mwanaume ako kwa ndoa miaka 80 na hajai acha bwana bibi, namuulizanga na nachukuanga hiyo nafasi na ninamwambia, namwambianga mimi nafanyanga research zangu na mimi nakuanga huku na huku na huku na niko pia online.
Yes.
Kwa hivyo ukijiona na huko usione shida, tunasaidia Wakenya.
Yes.
Kwa hivyo sinanga wasiwasi nikifanya hivyo. Tunasaidia Wakenya. Kwa hivyo feel free kusema hii kitu, kwa sababu siwezi enda kuongea vitu fani fani hapo. So hii ya trading ya Kiambu, mimi mwenyewe ni wa Kiambu. I am a Kabete woman. Yes, and I'm proud.
Wewe ni Kiambu.
Yes.
Na hiyo scandal vile nimesikia na Kiambu ni dangerous.
Yes. Hiyo ni wao kusema. In fact hata juzi nilipata wamama wengine hapo wa Murang'a.
Ni ukweli ama ni
Watu wa mama from Murang'a.
Murang'a?
Nikataka kusikia from them, why is it that women from Kiambu are feared?
Yes.
Wanaogopa na watu wa Murang'a wanaogopa sana watu wa Kiambu. Nilitaka kujua by the way, na wakanielezea vizuri sana, na nikataka kusema Wakenya waelewe kwa sababu gani, because watu hawakujua nini, wanaisemanga tu waseme, hawakujua meaning ya kwa nini watu wa Kiambu.
Yes. Yes.
So na walielezea vizuri sana wakasema, one, women from Kiambu are very active. They are go-getters in terms of kazi na kutafuta pesa, which is true.
In terms of? Okay.
Sitaki kusema it's true because of myself, because I am a Kiambu, mimi ni wa Kabete although Gatundu, and I am a go-getter naturally.
Yeah.
Ooh, mimi cautions hizi kama ni hizi nauza, nione hazileti shangwe, nitaanza kuuza handkerchief. Bora niwekelee unga kwa meza. Are we together?
Yes.
So nikawauliza na kwa nini wanaogopangwa kuolewa Murang'a?
Yes.
Wakasema kitambo walikuwa kitambo, si hata kitambo, wenye vitu watu wanaelewa hata saa hii, wamama wa Murang'a walikuwa wana exchange, wanaenda soko. I think wakipeleka hii na wao wanapewa pesa from Kiambu. Kwa hivyo lakini wazee wao wangejua wamama wa Murang'a wanaenda kutafuta, walikuwa wanaambiwa wanaenda usherati wa Murang'a. Sawa sawa. Naye wale wa Kiambu wanaambiwa wako so tricky. Is it cunning? Tricky. They are tricky. Si kuelewa meaning ya hiyo. Wajaja ni wajaja, yes. Walisema wamama wa Kiambu ni wajaja kwa mambo mingi.
Okay.
Okay? So and I think in convincing, kama ni biashara, ukiweka mwanamke wa Murang'a hapa na wa Gatundu na mnauza hizi cushion, huyu wa Gatundu anaweza kuuza 10 kama wewe hujauza hata moja. They have that convincing power. Okay? So that's what those ladies said. Eh? Na wakasema ndio maana walikuwa naogopewa that hiyo ujanja yao ni kama wakora, ni kama ilikuwa inasemwa ni kama ukora ukora.
Oh. Oh.
Of which si ukora hiyo, ni ukora ya mimi kama mimi ninajua kukuleta karibu ununue, nimekuibia. Wewe kama umeshindwa kuuza, mbona uniambie mimi ni mkora? Alafu wale wa mama wa Murang'a wasemekana ni lazy.
Oh.
They are lazy. So wakicompariwa na wa Kabete Kiambu, wanaonekana hawa wa Kiambu ni wajaja.
Okay.
Kwa sababu ati walikuwa narara sana wa Murang'a. Na wangeenda kutafuta wanaonekana ni kama wanaenda usherati. Mimi sasa sikuelewa. Wanaenda kufanya tabia mbaya.
Oh, ni active kwa usharati.
Ai, sijui vile ilikuwa hivyo. Si ati active, si ati ni active. Si ni ile yenye tunasema unazingizia mtu wako.
Oh.
Ukimuona anaenda kufanya kazi unaona tu haezi enda hivyo tu atoke Ruiru mpaka Nairobi kama hajapendwa. Mi hiyo mentality I really rebuke it. Ati bibi yako akitoka kwa nyumba unaona tu anapendwa. Hiyo ndio ilisumbua wale watu. Si ati walikuwa active.
Oh. Oh.
Ni ati wakienda tu kufanya kazi wanaona tu wanaenda kufanya mbaya. Sijui kama ni mtu mmoja wao alifanya mbaya akaharibia wengi. By the way, unajua inakuanga hivyo. Hata macelebs kuna yule mmoja maybe alifanya kitendo mbaya akafanya hawa wengine wote waonekane ni wambaya.
Karibia wengine.
Hata kwa insurance siku ingine si uliniambia, uliniuliza. Hata kwa insurance kuna yule mwenyewe hata maybe saa hii anafanya hiyo kitendo ama alifanya kitendo mbaya akaenda akajiuza mwili yake ili anunuliwe insurance, sawa?
Yes.
Akaharibia wengine wote, millions of agents, which is very wrong.
Wa.
Na watu wanafaa kuelewa kila mtu na mambo So huyu mimi, wewe ukienda ufanye mbaya, si vile, si ati mimi nitafanya.
Mambo zake.
Are we together? Even in real estate, I want to answer you a question because you called me and you asked me that. Even in real, kila na ndio maana nimekuambia tabia ziko all over. Si ati kwa hawa, ati specifically hawa watu, no. Why am I saying that? Unasikia bwana amelala na house girl? Hiyo si tabia mbaya.
Tabia mbaya.
Umesikia mdosi amelala na secretary wake? Are we together? Hizo tunasikianga na nani? Hizo tunazisikianga na nani? Ni mingi na zinakuanga zimefichwa. Kwanza ndio watu kama sisi ndio tunasikianga maneno. Are we together?
Yeah.
Lakini huyu celeb sijui mbona anaonekananga ati ndio afike hapo lazima akuwe anasponsiwa na watu. Mtu kwanza wa bidii, mtu anajua kujitafutia, si lazima asaidiwe na mtu. Si lazima.
Umesema wewe ni wa Kiambu. Wacha nikuulize hii swali tukimalizia.
Uliza, uliza.
Ni ukweli ndoa za wanaume wa Kikuyu kukaa ni ngumu?
Ndoa
Za wanaume wa Kikuyu kukaa ni ngumu.
za wanaume wa Kikuyu.
Kutoka Mlima. Ndoa zao kukaa ni ngumu, inasemekana ndoa huwa hazidumu maana hawajui ku nini.
Well, they are not romantic. Well, I have heard that. Lakini mwenye kabisa anasemanga hivyo lazima akuwe amejaribu. Mtu wa Western, because huwezi jua mtu si romantic kama hujajaribu.
Eti wa Western.
For example.
Kwani ule ndio wa Western ndio unajua mapenzi sana kuliko wa Mlima?
Mi sijuagi, ni watu wanasemanga wanaume wa Kikuyu. Okay, inakuanga hivi, the reason why wanasemanga hivyo. Mostly watu wana huku Western huko, unapatanga anafungulia bibi yake mlango ya gari.
Yes.
Sawa?
Western ama Nigeria?
Ama hata hao Nigeria, ndio maana nasemanga be yourself. Wacha kufanya ndoa yako na yangu. Tuwezi fanana. Mimi vile na treat bwana yako huwezi mtreat hivyo. Jaribu jia yako, ndoa yako ikuwe sawa. Na ndio maana nasemanga mambo ya comparison, competition na complaint, those three C's. Hiyo comparison ndio imeharibu watu wengi. Because kama umeona fulani akifunguliwa mlango, unataka wako akufungulie na hajui. Hata hajalelewa hivyo. Alifunguliwa na nani? Hata mama yake. Na ndio maana naambiaga watu, before you quit kwa mtu wako, kwanza angalia background yake. Because most of the people are suffering because of the background. Vile walilelewa na mashida mingi, hakuonyeshwa upendo. Wewe unataka kuonyesha upendo watoe wapi?
So before mtu aquit kwa marriage ama kwa ndoa, inafaa angalie nini, vitu ngapi inafaa angalie?
Kwanza unafaa kwanza kujua before hata si quit. Wacha kwanza tuende ile ya before upende mtu. Sawa? Kwanza mkae chini, ujue background yao. Sawa? Ili kwa sababu unapatanga first borns, kwanza first born akioa last born, shida. Kwa sababu first born wengi wanakuanga wanakaa kama wazazi. True or false? Kwa sababu yeye hao watoto wengine wote wamempata, ni yeye anaambiwanga osha vyombo, nisipate, nisisikie mtoto akilia, nisifanye, nisifanye. So kuna characteristics za first born, second, third, fourth and hivyo. Na ikifika fifth inarudianga. Inaanzanga kurudia. The sixth born ana pretend, ana behaving kama first born. Inaendanga hivyo. Watoto kama ni 10, ikifika fourth born anajirudia hivyo. So angalia background ya huyu mtu. Okay? Wewe mwenyewe maybe kwenu mumetoka from a humble family. Umeolewa na a rich person, na si yeye rich, ni kwao. Si yeye ni rich na mambo ya wazazi wake. Hawa watu ujue huyo mtu rich, mtoto rich from the rich family amelelewa in a funny, in a special way, in a way, Amelelewa na masausage, amelelewa na kupelekwa Mombasa, we mwenyewe hata hujui, unasikiaga Mombasa, na amekuja mmeingiana na wao.
Kubembelezwa.
Na yeye lazima mkae chini mseme kule kwetu hakuwezi kuwa kule kwenu wewe na kwetu hakuwezi kuwa kwetu sisi wawili. So ni sisi tutajitengenezea. Huyu mtoto kama amelelewa na kubebeleshwa na nini na nini na nini, lazima utake kujua. Ili wewe mwenyewe uone kama utatoboa kuendelea na yeye kumpembeleza tu. Ama yeye mwenyewe atakuja kuadmit, yes, mimi nilikuwa napembelezwa na wazazi, sasa wewe ni bwana yangu na wewe ni bibi yangu. Mtaongea hiyo maneno. Unapata mtu mwenyewe amelelewa na mambo shida, vita. Kijana amelelewa mahali baba yake ni vita, vita, vita. Wewe una expect nini? Na yeye aliona ni kama kawaida juu mama yake amechapwa ametulia tu.
Mama yake aliishi kuchapwa lakini ako tu pa. Kwa hivyo huu kijana anaona basi kuchapana ni mzuri. Kwa hivyo na hata wewe ukikosea kofi. Are we together?
Yes.
Lazima muagree.
Yes.
Muambie mimi nilikuwa tunalelewa hivi lakini no, huku kwetu hakutakaa hivyo. So before you quit, kwanza angalia, mliagree hizo maneno? Ulielewa mambo ya kwao? Uliangalia chains ya kwao, alafu kuna chains bado zina affecting watu. Chains ni kama gani? Shosho, auntie, wote hakuna mtu wako kwake. Wewe are you an exception? Although mimi nasemanga ondoa hiyo madhabahu, ing'oe kabisa. Hiyo ni madhabahu baya, hiyo ni orota baya, ni wewe kuisema, kuisema na mdomo na kuipalilia na kuiombea.
Yeah.
Unasema kwa hao walikuliisha, mimi kwangu hakutaisha. Na ukiamua hivyo, alafu muongee na mtu wako, mwambie kwetu kuko hivi na hivi na hivi, na kwetu kwenye nimetoka kuko hivi na hivi, lakini huku kwetu na wewe hakutakaa hivi, tukiagree tutajenga.
Tutajenga.
So ongea na mtu wako before you quit.
Yes.
Elewa ile mashida inamsumbua, maybe imetokana na kwao, si shida yake.
Oh.
Then uamue wewe mwenyewe kama mtaendelea.
Kutoka kwa heart.
Yes.
We, noma sana. Sasa mtu ako pale anauliza, ame fall in love lakini kwao kuna madhabahu asioe.
Ataoa, si tumeagree madhabahu ya kwenu haifai kukuaffect kwa ndoa yako.
Ni kama ya wajui kuvunja.
Mtaelewa. Kuvuja, unajua mnaweza vuja kutoa madhabahu kwa kanisa ama nyi wenyewe kuongeleshana na kuamua.
Wacha
Hakuna mahali hakunanga madhabahu by the way, familia zote hakuna.
Eh.
Utapata madhabahu ya pombe, utapata madhabahu ya kukosana, utapata madhabahu ya kuachana, utapata. Kwa hivyo sisi wote tukiegemea hiyo side tutaolewa na hatutaoa. Na ndio maana unaona saa hii tuna encourage wazazi tuangalie watoto wetu. Kwa sababu tuna expect hao watoto wakuje kuoa na kuolewa. Wakienda kuolewa watatamani. Wewe kwako mnakaa aje nyinyi wawili kama makofuru na OCPD? Vita kila saa, kunyamaziana, eh?
Kijeshi.
All the traumas za trauma zako kama bwana unaelekeza watoto. Trauma zako kama bibi unazitransfer kwa watoto. Mlikosana na bwana lakini unaletea watoto. Hawatakula na amani. Na ndio maana wengi wananiambianga hata watuletee sausage na popcorn na nini, hatuzionagi zikiwa kitu kwa sababu wamelala wakifight. Waongeleshani, hakuna mapenzi. So lazima tuangalie hapo na tusifanye kama wazazi wetu.
Yes.
Yes, time era ya wazazi wetu si yenye tuko. So kila mtu ajaribu mahali pake. Because era ya wazazi wetu, na ndio maana unaona sasa hivi wanasema ati ndoa ni ya mafara.
Eh? Ndoa ni ya mafala.
Kwa sababu wanaona wewe unateswa, unauliwa, unafanya nini na uko tu pale.
Unasema sitoke.
Wanasema mimi sasa wao hiyo ni ya mafara, au ni mafara wenye wanavumilia.
Eti ndoa ni ya mafala sure.
Ndivyo wanasema.
Tukimalizia charingo ta baba na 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 na. Wewe nilikuona ukidansi na bwanako mkiimba hii wimbo. Hiyo ndio kuspice.
Ibe ube kanyama, ube kanyama.
Bas. Hiyo ndio kuspice the marriage ama ni nini?
Hey, yes. Na hii kwanza tulifanya tukiwa na couples wengine.
Umbe na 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 na.
Tulifanya tukiwa na couples wengine.
Sio ni chako.
Hiyo ni ya watoto kwanza, ile time ya watoto tunakumbushana. Tulikuwa tunakumbushana mahali tulitoana. Tukifi mahali tuko si penye tulitoka.
Lakini amuko mkipatana amuko umbe umbe na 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 na.
Tulikuwa, yes. Okay, hata kama tulikuwa tunaimba za mapenzi maybe for example.
Hapana.
So zote lazima tuzichanganye. Don't be too serious. Sasa wewe unanikuia serious, mimi nichekeshwe na nani? Hiyo? Na ndio maana naambiaga watu, wewe sikiza mwenzako. Ni hapa nilikuwa ama nikameme nilienda. Nikasema ukitaka poa, make sure unaongea more about what your wife likes. Usiegemee na zako tu, kwa sababu ulimuoa akakuja kwa maisha yako. Ile kitu anapenda, sikiza ni nini anapenda. Kama anatakaga kwenda Sunday kukaa mahali, mpeleke. Hata kama hufanyi kitu, mpeleke arelax yeye asikie mzuri.
Wewe ukae tu hapo muangalie.
Si ndio? Si unajali roho yake. Na wewe mwenyewe kama unatakaga kwenda ku have fun mahali, akupeleke akae hapo, kwa sababu hutalala hapo.
So akupeleke. Akuochi tu.
Hutalala hapo.
Akutazame tu.
Thank you. Maisha itakuwa sawa.
So wewe unaweza peleka bwana wako pahali?
Na ndio maana unaona naitananga dinner, kama last time niliitana dinner.
Eh.
Kuna wamama walilipiwa dinner lakini hawakukuja. Why?
Yeah.
Bwana analipa, muende. Unauliza sasa huyu analipa akiwa nani? Unasikia? Why? Sasa huyo bwana atakulipia tena? Hata atapata nafasi na wewe tena? Tuangaliange mambo zingine. Kwa sababu it was once in a, na kile kitu umekataa hautawahi fanyiwa tena. Mwingine aliambiwa twende Mombasa, akasema na kuku na ng'ombe. Na hiyo haikuzuilia bwana asiende Mombasa. Alienda na watoto, mama akaachiwa kuku.
Ah.
Wakarudi after one week. Akaulizwa basi zile pesa umetengeneza ni ngapi za kuku na mayai?
So jiuze kwa watu wetu, sema unafanyanga nini? Waambie unafanyanga nini tukimalizia.
Akuwe romantic.
Wata
Watu wakuwe romantic.
Oh.
Na ndio maana umeniuliza mbona wanasemanga wanaume wa Kikuyu wako romantic.
Eh.
Be romantic to your wife. Na romantic, kuwa romantic ni kwa mambo mingi. Kuna watu wanakosana ananunuliwa gari.
Yes.
Lakini wewe ukikosewa na mtu wako unamwambia pole ya mdomo. Either can do. Umeshika hiyo? Kuna mtu akikosewa ananunuliagwa gari kuambiwa pole. Na wewe mwenyewe yako unajua ni ya mdomo, which is okay.
Pole.
Hakuna kitu baya.
So wanaume wa Kikuyu sio romantic.
They are. Si wangu ni romantics. Tunaiba hiyo ube ube. Si ningemwambia tuibe akatae. Lakini si hapo uliona kuna watu wanakomenta wanasema hii ni upuzi. Huyo mtu haezi fanya hiyo. Lakini na yeye ako good at something else.
Oh. Hiyo tumeelewa.
Romance ni mtu wewe kukua romantic ni kwa mambo mingi. Sawa?
Eh.
Na doa, nasemaga doa, mimi sana sana nasemaga wewe kuspice. Sasa nani wewe hawezi penda kupelekwa mahali? Hakuna.
Yeah.
Hakuna. Hata kama ni ushago kwa hiyo shopping center iko hapo.
Eh.
Mchukuane tu na mtu wako muende mkitembea, mkiongea, mkicheka.
Ama mkunywe chai na murudi.
That is hiyo ni kitu ya maana sana. Okay?
Yes.
Surprises. For example, saa hii uambie bibi yako nataka kukuoa, kukufanyia wedding, that's a surprise. Ama saa hii umpelekee something like a shoe. That's a good thing. Na ako na pesa mingi by the way. Ako na pesa na ninaambianga men, bibi yako hata kama ana earn milioni, ukimpatia 100 yako moja, wacha tu.
Sasa nikuulize swali, wewe ulifanya wedding kama miaka hiyo miaka yote kwa nini?
Muulize.
Ilikuwa surprise ama ilikuwa kitu ya kawaida kwako?
Yangu unaona sisi ilikuwa ona mimi nikiwa msichana, I thank God because sikujipeana sana na huko sikuharibu my virginity.
Ilikuwa surprise hiyo. But
Sawa?
hukujipeana sana. Kwa hivyo ulikuwa umejipeana kiasi.
Hiyo ni siku nimesema sikuharibu my virginity.
Yes.
Meaning what? Nilijikinga hivi. Kwa sababu kwanza nilikuwa nataka mtu akuja niwe na harusi. Ndio niamini kabisa nimejinyima, because kuamua kujinyima ni wewe, otherwise hizo ma temptations ziko. Ni wewe kuamua isitafanya. Are we together? So wakati nilipendana na huyu, hana uwezo ya harusi na ninampenda. So si tuliongea na ninaona, si nilikwambia alikuwa ananipendea na mtura ya 10. So hakuwa na uwezo ya harusi. Na kabisa kabisa tukakaa chini tukaambiana na akani promise. Kwa hivyo kama ange break hiyo promise, singefurahi. Akani promise olewa na mimi for now, but I will make sure nimekufanyia harusi.
So wewe hata kama so ilikuwa surprise kwako?
So mimi hiyo ilinigonga tu kwa sababu alitimiza.
But haikuwa surprise.
Alinifanya hivi kwa chacha, akaniambia unajua nataka kukufanyia harusi. Sikuwa, haikuwa planned. Tukaambiana ni hii time. Ilimfikia tu.
Okay.
Akaniambia nataka kukufanyia harusi.
Already mko na watoto sasa hivi.
Nimeolewa na yeye miaka 8 already.
Lakini watu wanaonanga ni kama kuharibu pesa.
8 years. Nini?
Mshaoana 8 years, mko na watoto. Mbona mfanye tena wedding?
Hapana. Kwani harusi ni nini?
Ah, hiyo ni watu wanasema, sio mimi nimesema.
That is a covenant, my
Sio mimi nimesema, ni watu wanasema. Mmeoana mko vile nyinyi sasa mlikuwa 8 years.
Yes.
Mbona mfanye harusi tena mko paka na watoto? Hiyo ni kumaanisha nini?
Si tunatimiza covenant kwa sababu hiyo nayo lazima. Na ndio maana unaona kuna msichana mwenye ataweza wakiwa na kijana wafanye from the word go. Mimi hata kwa ndoa, hata kama muane aje, na ni kama hizi dowry.
Naambiaga mzee, hata ujifanye as far as ulioa, we enda tu upeleke dowry mapema, kwa sababu hata ukae na yeye hiyo nayo lazima. Hiyo hutaondokea. Na hata ukikufa, God forbid, utafanyiwa na wengine ukiwa kwa shimo na aibu. Unajua naambianga mtu ukikufa, okay, inaweza kuwa timely death, lakini unawezaje kufa at 70 na hujai mnunua bibi yako? Hiyo ni aibu na aibikanga hata ukiwa kwa shimo. Yes. So afadhali mapema, fanya hii kitu mapema ikuondokee. Why? Uko na wasichana na uko na vijana wandaoa. Utawezaje receive dowry ya huyu msichana wako kama we mwenyewe hujapelekea mama yao? Are you together? Na ndio maana unaona malaana mingi zimejaa huku all over, laana mpaka maugonjwa. Kwa sababu uko na tamaa, unataka kukula yenye upe hukupeleka kwa nini? Sawa? Unakula yenye hukupeleka aje? Yes. So yangu ilikuwa ka surprise and I thank God because ilitimiza na nikarelax.
So
Mbeleni nilikuwa nalia sana.
kwa sababu ya kufanyia wedding.
Wakati alifanya hakuona machozi tena.
Kai.
Yes.
So wakati alikufanyia wedding ulifeel kama sasa wakati alikusurprise na wedding uliona kama sasa kama anakupenda sasa vizuri kuliko hapo nyuma.
Juu ilikuwa nilinyamaza. Unaona hiyo kutimiza hiyo kufulfill the promise. Hiyo hata ndio I think ndio maana hata niko tu kwake bado. Kwa sababu alifanya ile mapenzi ya roho yangu. Alitimiza.
So kama angefanya hivyo ungekuwa kwake.
Na okay, ningefanya lakini lazima angefanya. Ndio maana nasembianga mtu we jaribu timiza. Timiza hizo promises, maisha iendelee mzuri.
We.
You know, okay, the reason why I encourage also people, follow your heart, don't follow on material things. Material things ni kama hizo. Si ati angekosa kufanya singekaa kwake. Lakini aling'ang'ana because alipromise na alitaka, yeye hata yeye angetaka, ni venye hakuwa na uwezo. Kwa hivyo ili atimize roho, na ndio maana naambianga watu, you know, ile ku appreciate each other, ku celebrate each other's success. Hiyo ni kitu inafanyanga mtu asikie yenyewe huyu mtu ananijali.
Yeah.
Umeshika? Na I think the reason why watu wengi wanaambiangwa si romantic. Kwa sababu bibi yako amenunua gari na uko hapo unammock. Uko sarcastic. Kwani ni wewe tu umenunua magari? Kwanza unaiita magari. Badala ucelebrate. Unaonaga ile kucelebrate. Unafika kwa nyumba unapata bibi amenunua sora kama ile naona pale. That's the thing to celebrate. Tell her, wow, congrats, thank you so very much. Ninaona uko na akili. Lakini wengine wanakuanga sarcastic. So huyu mtu anaona you are not romantic. Because kukua romantic ni kukuja umuhug, mwambie thank you for what you have done. Thank you. Na wewe si wewe umenunua, ni pesa zake. Lakini unamuonyesha she can do big things together. Okay? Celebrate your partner's success.
Wow. Hatutaendelea kutoka hapo. Show imefika mwisho. I hope mmelearn kutoka kwa hii show. Hii ni show ambayo yani hata haikupangwa. Tumekuja tukakaa na tukafanya show. I hope tumewaelimisha kama uko kwa relationship ama uko kwa ndoa, na wale vijana wanao wa mama sijui tutawaambia nini.
Okay.
Wameacha wasichana wanao wa mama. Unaweza waambia nini?
Si hao watu kwanza hawajielewi kwa sababu wanatorokea responsibility.
Wenye wameoa mama?
Yeah. Hata zaa mwanaume, mwanamke hata zaa huyo mama, hata zaa na yeye. Huyu ni mtu alimaliza kuzaa.
Si ni mapenzi?
Hakuna mapenzi hapo, wewe unaondokea responsibility. Mungu alisema nini? Enda na ujaze dunia. Kwa nini wewe hizo mbegu zako unataka kuzipeleka wapi? Kijana, juu bibi hazai.
Wewe unajua wazai.
Alafu wewe ni lazy. Unataka kwenda kukula zenye zimetafutwa. Kwa sababu kama unaenda kuoa mama, unaenda kupewa. Unaenda kulishwa hapo. Na nilisema from the word go mwanaume ni provider.
Sasa kama wamependana, wewe unataka wafanye nini? Sure. Queen Mary.
Okay, kuna mtu alisema age is just but a number.
Just a number.
Lakini haki shwari kuna ile yenye unaona. Hii unawezaje enda kwa mama yako, mama yako? Unaona kijana ni 20, 25 na mama anadili na mama wa 70. What is that? Si ni dunia inaisha?
Kai. 27.
Ni ndio maana naambia watu wakae pamoja, wakae wawili. For one, kama ni joto ya mwili malizia mwenzako. Ndio maana watu wanafaa kukaa pamoja. Because hata utoke joto ya mwili lazima itakupata. Kwa hivyo utatafuta mtu.
Pea nambari ya simu, waambie watu watakupata wapi, unafanyanga nini, wakuite kwa event. Cause hii hatuwezi maliza leo. Haya, wakupata watu wapi?
Mi naitwa Queen Mary leo na siku zote. And I am a marriage coach na ninafanyanga personal counseling na group counseling. I am also an MC and a professional one.
Okay.
I'm here to, I feel good when I vibe the event. Na pia mimi hukata keki.
Event gani unaendanga sana sana?
Dowry, wedding and even graduation, but mostly dowry and wedding.
Okay. Wedding. Okay.
Yes.
Mtu atakupata aje, atakupata wapi?
Ukitaka kuniona vizuri, enda TikTok na Facebook, najiita Queen Mary, na YouTube Queen Mary Official. Na namba yangu ya simu ni 0725 873074. Na ni vizuri nikuwe clear hapa that hiyo ndio kazi mi hufanya na napenda sana pia kusaidia watu.
Oh.
Lakini it's good watu wa consider that kutoka Monday mpaka Sunday kazi tu ni kupigiwa simu nisikize watu, ninaweza hata anguka kwa njia. So ni vizuri watu waelewe that when you come for counseling, lazima utoe consultation fee.
Okay.
Yes.
Okay.
Na ninafanyanga online counseling, virtual counseling or online counseling na physical.
Okay. Patia nambari tena.
Na ninakuanga pia mobile. The reason why nakuanga mobile ni unapata mtu amepatwa na changamoto na ako kwa ofisi.
Oh. Yeah.
Time yake tu ya kupatikana ni 1 hour from 1 to 2 na anataka kuniona na uko Nakuru. So bora ufacilitate transport na ulipe session fee, mimi nitakuja mpaka hapa.
Yes.
And I really go.
Okay.
Naendanga Nakuru, naendanga Kirinyaga, ebu nimeitwa na watu kutoka mbali sana, everywhere.
Mombasa wapi? So mtu hata akasema akulipie tu ndege.
Anilipie ndege niende nikuwe na session na yeye ya 2 hours, I am okay.
Yeah.
Kama ni group counseling, mko na chama hapo ya wamama hivyo.
Yeah.
Na ni vizuri unipe ruhusa niitie wamama day out.
Okay.
Juu nilifikiria nikaona na yes, nataka ndoa zikuwe sawa, lakini kama mama hajafurahi ni ngumu sana ndoa zisimame.
Sawa.
Kama mama hajafurahi ni ngumu sana hata kanisa na nchi zikuwe sawa. So niko na ladies out on 5th of December. Itakuwa Friday kutoka saa 8 pale Kibo Ruiru, Rays Garden. Panaitwa Rays Garden next to Nips College. Niko na ladies out hapo, ladies wakuje. Because tumeona wengi wanakufa, wanaua watoto, wanatoka tu kwa maboma zao na ni kitu tu kidogo kingefanya utulie.
Yes.
So tukuje tuulizane what next?
Yes.
What next? Na ni vizuri sana wamama wakuwe pamoja, waongee siri ya kukuwa na maisha mzuri, siri ya kukaa kwa ndoa, because hapo mimi sitaacha. Kwa sababu wengi walitoka kwa ndoa, lakini unasikia tena anakuambia nitafutie mtu. Na huyo mtu mwenye unatafutiwa ndio sikatai, lazima hata yeye atakuwa na mashida zake. So ni vizuri kuulizana, ukiingia kwa hiyo next door, hiyo next marriage, will you be ready for it? Ni nini hiyo utakuwa utaweza kufanya ili uweze kutulia kule sasa? Juu ulitoka kule. Na mimi naambianga mtu kabisa kabisa, ukitoka usife moyo ama ujichukie.
Yes. Yes.
Allow your heart to love again. Thank you.
So huwa unatafutia watu pia?
Mimi sitafutia nangi.
Oh.
Sasa nitakutafutia aje na tumesema the beauty is in the eyes.
Yeah.
Mimi nitapenda mwanaume nimpendee nywele kama hiyo yako. Na mwingine atakuja kupendee kiatu, nikuletee wa nywele na wewe ulitaka kite. So mimi sitafuta niangi.
Okay.
Sitaweza hiyo.
Peana nambari ya mwisho.
Namba yangu ni 0725 873074.
Yeah.
Ninataka kukushukuru sana kwa kuniita hapa niweze kusaidia Kenyans and the whole world.
Yeah. Yes.
Yes.
Wow. Thank you so much, sister.
Thank you. Thank you.
God bless you sana. Also, I want to say thank you so much for always tuning in. Mungu awabariki tu sana, maana kukaa pale unatuwatch, unatutazama, una like, una comment. Make sure you follow her on TikTok. Pale anachachisha mbaya. Ukifika pale utafeel umefika home. Pale ni nyumbani yani. Pale ndio sasa nyumbani ya kila mtu. Kuna kudance, kuna kukula, hata wao utakula kwa macho. Utaona vile watu wanafanya na pia we maybe utatamani kujiunga na wao. So please make sure unamfollow, una go YouTube yako ni
Queen Mary Official.
Queen Mary, uende pale usubscribe, ulike, ushare, mwambie tu nimetoka kwa KG, itakuwa fiti sana.
Yes.
Bye bye, see you next time.
In the next video, interview ama story, nitawezana. We love you.